Kwa ufupi, ilikuwa ni Jumatatu tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018. Ilitokea taarifa ya kifo cha mwanafunzi Speratus Eladius aliyefariki muda wa mchana, lakini kwa adhabu aliyoimpatia mwalimu Elespicus Mtazangila. Lakini adhabu hiyo ilipokuwa ikitolewa sikuwepo shuleni, nilikuwa nimeenda kuwatafuta watoro wa darasa la saba, watoro sugu, nikiambatana na mratibu elimu kata. Nilimwachia shule mwalimu mkuu msaidizi Mwalimu Sundi Elisha, wakati shule ikiwa katika hali ya usalama saa 1:40. Nilienda kuwatafuta watoro Kibeta, kata mtao Mkibeta, nilienda Itawa. Wakati sasa narejea shuleni ilikuwa ni mnamo wa saa 6 kasoro. Nilivyofika mwalimu mkuu msaidizi akanipokea ofisini kwangu, akaniambia kuna tukio limetokea mwalimu mkuu. Nikamwambia tukio gani? Akasema kuna mwalimu Lesi amempiga mtoto na kumuumiza vibaya sana. Basi nikamwambia kabla hujaendelea naomba nimpigie mwalimu Lesi simu nijue yuko wapi. Nikampigia mwalimu Lesi simu. Nilivyompigia mwalimu Lesi simu akaipokea ile simu yangu. Nikamwambia mwalimu, nakuhitaji popote pale ulipo. Akaniambia mimi nitakuja baadaye. Nikamwambia hapana, naomba uje shuleni. Kama dakika 3 zimepita alifika pale shuleni. Basi alipofika pale shuleni akaingia ofisini kwangu. Akaniambia mwalimu, ninakuomba uje staff niongee, nina kikao na wanastaff wote. Nikamwambia sasa tangulia staff, mimi nakuja. Basi baada nilivyotoka sasa ofisini kwangu ndo nikakutana kuna vijana wawili wanakuja shuleni wakiwa wamejaza, yani wakiwa na panic kweli. Nikawaita, nyie vijana karibu hapo ofisini kwangu kwa mwalimu mkuu. Wakasema sisi tunamhitaji mwalimu Lesi. Basi mwalimu Lesi, nikamwambia mwalimu Lesi yuko staff, lakini kabla mjamuona mwalimu Lesi nioneni mimi. Mimi ndo mwalimu mkuu. Wakasema hapana, tunamhitaji mwalimu Lesi. Basi kuna mwalimu Hamidu Kalekezi akawa anaongea na wale vijana, lakini sijajua kilichojiri ni nini. Baadaye nakuja kutoka staff ndo maskari wakawa wamesha nifikia, wakajitambulisha, namtafuta mwalimu Lesi. Nikamwambia mwalimu Lesi nimempigia simu kama dakika 3 zimepita, lakini ameshafika shuleni na amani kwamba yuko staff. Basi akasema mpigie simu aje hapo ofisini kwako. Nikampigia simu, simu ya mwalimu Lesi ilikuwa haipatikani tena. Akasema hapana, twende tukamtafute. Tukamtafuta kila chumba cha darasa, mwalimu Lesi hakupatikana. Baada ya muda inspekta aliyekuwepo nje akawa amekuja na mwalimu Lesi tayari keshawekewa pingu. Yule inspekta niliyekuwepo naye ndiye akaniambia kwamba mwalimu, naomba nikupe taarifa, mwanafunzi aliyepigwa na mwalimu Lesi amefariki dunia, naomba tuambatane wote twende kituo cha polisi, ukiwa wewe mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi, mwalimu Sundi Elisha, mwalimu Harriet Saini aliyepotelewa pochi na mwalimu Lesi. Tukaondoka tukaenda kituo cha polisi.